Mimi nakumbuka nilikuwa na mtoto wangu mmoja, anapenda sana kuomba msamaha. Akikosea nyumbani, labda amevunja glasi, mimi sipo, anasubiria ukija, akisikia tu umeingia anakufuata. Anapokufuata utamwona tu jinsi anavyokuangalia, anakuangalia tu machoni. Mimi nikishaona anakuja ananiangalia hivi, najua kuna kitu. Namuuliza kuna nini? Akasema mama, nimekosea. Nikamwambia umekosea nini? Akasema mama, zile glasi nimevunja mbili. Umevunja glasi? Ndio mama, nimevunja glasi mbili. Akasema sasa mama, naomba nisamehe. Akasema baba, kwani ulifanyaje? Nilikuwa naosha ikanidondoka. Akasema basi usirudie tena. Hivi mimi nitamchapa? Sitamwadhibu. Lakini ninachojifunza kwake ni kwamba hatarudia tena. Alafu alikuwa hana mpango wa kuvunja hiyo glasi. Tofauti na wale wengine, ukimchapa fimbo anaingia kabatini na kung'uta hivi, zote zinaporomoka chini. Unajua kwa bahati mbaya tu amefanya nini? Imemdondoka. Ni rahisi kumsamehe. Na ninajua kabisa hata kukubali kurudia tena wakati mwingine. Atakuwa mwangalifu siku nyingine ili asiharibu. Kwa hiyo pale ambapo unaona kabisa nimefanya kinyume, naambia Mungu nisamehe. Si nilifanya tu hivi, Mungu nisamehe. Ili umfae Mungu kwa kazi iliyo nini? Iliyo njema. Na Mungu ndivyo anavyolitaka kanisa la leo, ndivyo anavyovitaka vijana wa kesho, kwa sababu vijana mnazo nguvu nyingi.